Safari hii nataka niangalie vizuri zaidi huko mnakokwenda, mwanzo wa safari yenu mpaka mtakaporudi hapo. Kwa hiyo nakwenda kwenye kipimo kikubwa tukiangalia kwamba safari hii mbele ina nini. Sawa?
Sawa.
Haika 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 longa kulumena kumoso. Wazi mwatate na mame. Mkagone. Mbezi kagone, mwenjala kagone. Haika la kusigila. Wano wanaweza, wana tambo yao. Lakini waunga weza kukaula. Ino tambo je yedi. Kama iha basi ukigambile. Kama iha ukwame huko. Haika la kusigila. Kulumena kumoso. Genda kagone, genda kagone. Tulia kwanza, tulia, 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 tulia kwanza. Hawa vijana wamekuja. Sasa vijana nataka niongee Kiswahili ili wote nyinyi msikie. Sawa?
Sawa.
Tuangalie wote hapo juu. Huyu ndio atakayetuambia kwamba safari yetu nzuri au mbaya. Sawa? Hawa vijana wamekuja, wana safari yao. Safari hii wamekuja kuipima, je, ni nzuri huko wanakokwenda, na safari hii ina kipato. Kama kweli safari hii watafanikiwa, kipato hicho alichokifuata huko porini, huko hii safari yao, basi inabidi uteremke. Usikwame. Ukikwama huko juu umekwamisha hawa vijana. Teremka kidogo. Simama. Vijana mnaangalia safari yao, je, ni nzuri? Je, ni nzuri? Kama ni nzuri, teremka. Vijana, haya teremke tena, kwamba safari yao kama itakuwa ni nzuri zaidi. Vijana, hapa hakuna hoja. Safari yenu ni nzuri na mafanikio. Lakini hapa cha muhimu zaidi, inabidi niwapeni dawa za kuoga. Pata dawa hizi za kuoga na msioge tena mpaka hapo mtakaporudi hapa. Sawa? Na mtakaporudi hapa, mimi sitaki kuwashika hata senti 5. Lakini kipato mtakachokipata huko inabidi tuje mlete hapa tugawane sawa kwa sawa. Sababu malio ni nyingi sana. Sawa?
Sawa sawa.
Eh? Lakini kama mtakuja halafu msinipe ile mali, kitakachokuja kuwapata msije tena hapa kwangu. Sawa? Inabidi sasa napeni zile dawa. Dawa hizi mnaoga wote kwa pamoja. Sawa? Kwa hiyo nilivyosema msioge tena, mkishaoga hizo dawa msioge tena mpaka mtakaporudi. Tukubaliana? Natakia safari njema. Nawatakia safari njema. Mwende salama, mrudi salama. Mafanikio yapo. Vaeni viatu vyenu, mwende. Sawa? Haya.
Kitu nilichokuitia hapa kitu cha msingi sana. Hapa nimekuja na issue ya maana rafiki yangu.
Ni issue ya maana.
Bonge la issue. Hilo lazima tutoke.
Issue gani hilo?
Ana kuna Mwarabu amekuja kwenye mji wetu. Mwarabu ana hela cash, cash money.
Ana hela cash.
Amekuja kutafuta rupia.
Atafuta rupia?
Eh.
Ha?
Sasa mimi nilikuwa naumiza kichwa. Rupia tutapata wapi? Kumbe kwenye ile timu yetu kuna jamaa anajua rupia iliko mpaka huyo mzee anayo, mpaka sehemu yenyewe kule kwenye msitu wa Dunduma kule mbali.
Msitu wa Dunduma.
Ndio.
Msitu wa Dunduma tunaenda si mimi na wewe au?
Sikiliza. Hii ni timu nzima ambayo tutakwenda kwenye msitu wa Dunduma. Sio kwamba tutakwenda wewe na mimi. Alafu isitoshe vile vile umeona tumejipanga kisawa sawa.
Sikiliza sasa. Msitu wa Dunduma bwana Haji hauingiliki. Msitu wa Dunduma noma. Mimi ndio ninakwambia. Ukitaka kila mtu atoke vipande vipande na kila mtu atoke na njia yake, ni kuingia msitu wa Dunduma. Umesikia bwana Haji? Tunatakiwa msitu wa Dunduma tujipange.
Sikiliza mwanangu, mpe bana, acha uoga wako. Sisi tumejipanga, sio kwamba tunakwenda kitoto. Hivi ninavyokuambia kuna wenzetu washaenda tayari kwa mganga kienyeji. Alafu isitoshe hatuendi wenyewe tu, tunakwenda na mzee wa bomba Kasiga.
Mzee Kasiga?
Sasa
mwanangu, kama mzee Kasiga abili hapa.
Sasa
yaani mzee Kasiga noma.
Acha wani. Tuanze tukijiweni.
Oya, tusikilizane. Na tusikilizane kwa umakini sana. Mnajua sisi tuna safari. Na safari tunayokwenda Peka Peka anajua. Na Peka Peka tayari ameshagoma kwenda safari. Na mnajua safari kwenye utafutaji lolote linaweza likatokea, baya au zuri. Na kama litatokea baya, Peka Peka ndio atakaye kuja kutangaza, kwa sababu anajua safari yetu. Kwa hiyo nilichowaitia hapa, jinsi gani tumshawishi Peka Peka tuende naye katika safari yetu.
Ndugu zangu nisikilizeni. Peka Peka huwa namfahamu mimi. Akishakataa jambo Peka Peka, hata umshawishi kwa pesa hawezi kukubali. Kwa hiyo sijui tu labda tujaribu kuangalia, tutumie mbinu nyingine yoyote ya kuweza kufanya mpaka umri tuwe nayo. Lakini bwana mimi namjua.
Nashukuru Bwana Mkali kwa kuligundua swala hilo. Mtu mmoja asituumize kichwa. Huyu ni kuuawa tu na si vingine. Sawa?
Yes. Ni vizuri sana swala la kumuua Bwana Peka Peka. Na jukumu hilo talibeba mimi na Bwana Jigae. Ni issue ndogo sana hii.
Kama tumeamua hivyo ni sawa, mwacha uwawe, lakini tuwe makini. Likibumbuluka tutakuwa tuko hatarini.
Hapa tulipo hakuna mtoto mdogo. Wote ni watu wazima, tuko kwenye utafutaji. Siri kivuja tunajua hakuna zaidi ya umu kwenye kundi letu. Kwa naomba wote tuwe makini na tuwe na siri. Ah, Peka Peka. Uko ukitafuta huko umejichimbia huko eh. Kazi ya kula machungwa.
Washikaji hadi pande hizi.
Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Bana, si ukimbia machungwa tu.
Ah.
Ah, ndo maana yake.
Ah, karibu sana washikaji.
Ah, hamna noma.
Sasa kwanza mmoja anze na hili.
Aha.
Kama
Mimi nitungulie kubwa bwana.
Usikonde. Unajua nini machungwa yako mbali kitendo.
Sasa tunda na mti. Na mwenyewe si ndo mtaalamu tena.
Hiyo ina shida.
Au vipi?
Ah, kwa mbali kichizi.
Wanamfundisha nini?
Lakini uliona wakati wamemchoma kisu au kipindi ambacho wanakimbia?
Nimeanza kumuona kwanza Pekapeka akiwa amelala chini. Na inua macho ndo nikaona wao wanakimbia.
Rafiki yangu David, umesikia mkasa huo?
Usikia nini? Mimi naomba hizo habari ziache kama zilivyo. Wala hawezi kufanya mambo hayo.
Ah, unawatetea sio? Unamsikia? Marafiki zake hawa anawatetea. Haya. Ila naomba sihitaji ushahidi.
Wewe una malaria? Hebu tulia, wewe, hebu tulia kwa tulia, tulia. Tulia kwanza. Tulia basi. Eh?
Peka peka baba.
Una malaria? Hebu inuka. Hebu basi inuka, hebu inuka, inuka. Basi hebu inuka, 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 inuka. Tulia basi, tulia, tulia. Tulia mwanangu, kwa hebu sikiza. Tulia, tulia. Tulia. Una malaria? Ehe, niambie.
Kule nilikopo natoka kuchuma maembe.
Eh.
Nikamkuta Kapekapeka amechoma kisu, baba amekufa.
Unasema?
Amekufa baba Pekapeka.
Wewe unasemaje wewe? Wewe, wewe, wewe. Hebu niambie, niambie. Nani?
Sijui.
Pita kachoma kisu. Hebu kwanza. Umesema wapi?
Huko.
Eh?
Nini?
Oya. Ujue tumekaa muda mrefu tunakusikiliza wewe. Nini unataka kuongea? Tuambie basi.
Wacha nikwambieni. Mimi siku ya leo nilikuwa sio mtu wa kuja hapa kijiweni. Lakini kilichoniita hapa ni juu ya mauaji ya Pekapeka. Muda si mrefu nimekutana na demu wangu yule mwanamgeni, ni mtoto wa Mzee Mbezi pale. Alikuwa anaenda zake mtoni kwenda kuchota maji. Anafika kwenye mti mkubwa wa kina Pekapeka kwenye mashamba yao kule, karibu na michungwa kule. Akamkuta Pekapeka kalala pale chali na akapiga kisu cha tumbo. Anainua macho mbele tu anakuona Guy na Chifu. Kwa hiyo tukio zima la mauaji ya Pekapeka mwanamgeni anatambua. Na wakati ananilisia mimi nilikuwa na Kombo.
Sasa unafikiri tutafanyaje wakati yule ni mpenzi wako?
Mtakavyoamua nyinyi, mimi nachotaka ni pesa tu.
Oya, msikilizeni bwana. Unajua si ni askari. Askari siku zote anapokwenda vitani anahesabu ya kushinda, sio kushindwa. Mke wako inabidi afe leo hii hii. Juma, utaifanya kazi hii leo hii hii, anatakiwa afe. Sawa, kabla saa 1. Na kuhusu Kombo, Shigava, utaifanya kazi hiyo kabla ya saa 1. Kombo awe tayari ameshakufa. Bila kufanya hivyo, issue itavuja. Wataenda kuongea mitaani, issue itavuja, tutaingia kwenye matatizo.
Hamna noma.
Tunasikilizana jamani?
Hey,